Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii iliandikwa neno subscribe na kuupitwa na taarifa zetu pindi tunapokuwa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Rich Sport, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport na Sun Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkemu kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, unakuwa zinakufikia e bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza au kutazama kutoka katika mkoa gani, na kama upo nje ya nchi basi pia usihofu, niandikie unasikiliza na kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tuko on air kuja kupa ile habari ambayo imehappen this time around. Kumbuka kabisa tupo katika masuala mazima ya Yanga, lakini pia kabisa tupo sambamba na breaking news ambayo imetokea hivi sasa hivi ambayo imetufikia hapa studioni kwetu, na tupo kwa ajili ya kujuza ambayo limehappen this time around. Kama kawaida tupo na Rich Sport, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport kwa ajili ya kujuza ambayo imehappen this time around. Kumbuka sasa hivi kuna ligi imeshakwisha kuanza, na ninavyokuambia sasa hivi Yanga wameshakwisha kucheza na timu ya kule mkoani na ameshakwisha kuwapiga mabao, huku Yanga ikiwa imetoka na goli mawili, huku ile timu Polisi Tanzania ikiwa imetoka na goli moja. Sasa kumbuka mambo yamezidi ku happen this time around katika mitandao ya kijamii, lakini pia kumbuka kila kukicha basi mwanadamu ataonja umauti. Sasa story ambayo imetufikia hapa studioni kwetu inasemekana wazi kwamba baadhi ya wadau wa mpira kutoka upande wa Young Africa, ambapo Young imeanza mwaka 1935, lakini pia ninavyokuambia sasa hivi story ambayo imetufikia hapa studio ni kwetu, na amejaribu kulidhihirisha ile hapa Engineer Hersi ambao ni rais wa timu nzima ya Yanga, kwa maana wamepokea msiba mzito kweli kweli. Habari hii ni ya moto kweli kweli, na habari ambayo nimeshakuacha kukupa jana issue ya Manzoki imezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Ningependa kusomea hapa Tanzania ambapo imepostiwa na Young Africa, ambapo habari hii ni ya moto kweli kweli na ni mpya kabisa, ambapo habari hii ameshiriki kindakindaki kutia saini kabisa, ambapo huyu rais wa timu nzima ya Yanga hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Sasa nasoma kama ilivyo na tutapata mali matatu na nitazidi kukujuza zaidi. Amesema Tanzania kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo Sports Club hiyo Yanga, akasema uongozi wa klabu ya Yanga na kamati ya utendaji chini ya Rais Engineer Hersi Saidi umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wa Yanga waliokuwa wakielekea Arusha kushangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu. Ajali hiyo imepelekea kifo cha shabiki wetu almaarufu kama Dada Hadija. Uongozi unatoa pole kwa wasafiri wote na familia ya Dada Hadija. Pia tunatoa shukrani kwa wote walioshiriki katika kuokoa majeruhi kwenye ajali hiyo. Mola hape ujirani mwema. Uongozi unaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya majeruhi hao na utakuwa bega kwa bega kushirikiana kila hatua. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022. Akatagi timu ya wananchi, akatagi daima mbele nyuma mwiko. Sasa hapa chini GSM, lakini pia GSM Sports, lakini pia bila kusahau tu sambamba kabisa na Azam Sports. Hii ni habari ni ya moto kweli kweli, na habari ambayo inahuzunika sana kabisa kupitia katika timu ya Yanga, kwa sababu unavyokuambia wanadamu siku zote huwa wanafariki, na kumbuka ukiwa shabiki wa mpira basi hata kama ukifariki, kumbuka watahakikisha kwamba wamekuchangia mawili matatu na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa makubwa sana. Na nishakwisha kukupa story nyuma kidogo, kwa maana shabiki na nazungumzia lakini ni mweka mzina kutoka katika timu ya Simba, ambapo Simba Amezaliwa mwaka 1936 na wenyewe wameshakwisha kupata msiba mzito kwelikweli, na hivyo hivyo walisema kwamba hapo bega bega kwa bega na huyo mtu, lakini pia na familia kiujumla, na mambo yamezidi ku happen this time around. Na siku ya nyuma kidogo nishakwisha kukuletea stories, ambapo story hiyo inasemekana wazi kwamba Leonard John kutoka Kimara naye alishakwisha kufariki huku akiwa anashangilia mpira, lakini mpira huo ilikuwa ni siku ya Mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Jambo kweli lilikuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi walijaribu kulifuatilia sana kwa ukaribu, kwa sababu habari hii ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Alifariki akiwa amepiga magoti, alipiga magoti na kulia kweli kweli, ambapo ilikuwa ni huzuni kweli kweli, huzuni wa ajabu sana kabisa. Na nishakwisha kukupa stories hapo na baadhi ya mashabiki, lakini pia mashabiki timu nzima ya Yanga walitaka kumuomba rais, hapa namzungumzia Engineer Hersi, kwa ajili ya rambirambi, lakini pia na mambo yote. Nashukuru Engineer Hersi alishakwisha kufika Kimara na akatoa mchango wake. Anajiita Kamele_88 upande wa Instagram, alitoa mchango wake na walishukuru sana watu wa pale, na mimi mwenyewe nilishakwisha kushuhudia, ambapo story hiyo nilikupa na ilizidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na watu walionekana kuifuatilia kwa ukaribu kabisa. Kumbuka katika maisha ya sasa hivi, basi hakikisha kwamba ukiwa basi shabiki wa mpira, basi hata kama ukifariki, kumbuka wale ambao unawashabikia, basi watakuwa wewe bega kwa bega. Nilijaribu kufuatilia goli la Mayele lilikuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo Mayele alifunga magoli mawili, ambapo magoli hayo yalizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na huzuni ilikuwa kubwa sana kutokana na shabiki huyo kufariki, ambapo Mayele hakukaa chini, aliamua kuchukua kipande hicho cha ilikuwa ripoti kutoka upande wa kituo cha Star TV, ambapo Star TV waliripoti habari hiyo na Mayele akaamua kuhuzunishwa, akachukua kile kipande katika upande wake Instagram kujaribu kuongea ya ukweli na ya maoni kuhusu swala zima la msiba huo. Lakini pia leo tumeshakwisha kufiwa na dada yetu mpendwa Dada Khadija, ambapo alikuwa anaelekea katika mkoa wa Arusha na kwenda kushabikia timu ya wananchi. Lakini pia ili swala limemfikia moja kwa moja huyu rais wa timu ya Yanga. Jambo hili ni huzuni kweli kwa wanayanga wote na limekuwa limetuchoma wote. Cha msingi tu na cha kukusii, jaribu kufuatilia msiba huu unaendaje, na kama umeguswa wewe kama mwana Yanga, basi jitahidi kwenda kutoa kujitolea kwa hali na mali au shabiki yoyote. Hapo utahakikisha kwamba mpira wa Tanzania unasogea mbele na kusaidiana kwa umoja. Naamini siku zote kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport. Cha msingi tuna cha kusii, basi hakikisha kwamba umesubscribe na kushare na kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye. Ciao.